Hii ni Habari Kwanza.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza. Leo hii tupo mkoani Iringa, maeneo ya Posta, ambapo tutapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba na Yanga kuelekea michuano yao kimataifa, ambapo siku ya Jumamosi klabu ya Simba itacheza na Vipers FC kutokea nchini Uganda, huku klabu ya Yanga itacheza na Real Bamako kutokea nchini Mali. Je, mnyama Simba atapata ushindi wake wa kwanza? Je, klabu ya Yanga itashinda mechi yake ya pili tena ikiwa ni ugenini? Ya, tutapata maoni yao kutoka kwa mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga kuelekea michuano hiyo ya kimataifa. Nyuma ya kamera yupo Masuza Tezi ambaye atashuti mzigo mzima mpaka mwisho. Shausha. Oa mzee ni aje?
Fresh fresh.
Wewe unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Kisumu Dunia, ni mwenyekiti wa wasanii wilaya Iringa mjini.
Mwenyekiti wa wasanii wilaya ya Iringa mjini. Oa mwanangu, na wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama Msimbazi Simba.
Mnyama Msimbazi. Mmetoka kuchalazwa bao 3-0 na Raja Casablanca. Siku.
Yes.
Ya, vipi kuelekea mchezo wenu dhidi ya Vipers?
Labda niseme kitu kimoja kuelekea mchezo wetu wa unaokuja dhidi ya Vipers, na uhakika kocha atakuwa ameangalia mapungufu na amefanyia kazi. Kwa hiyo mimi na uhakika atapata matokeo huko.
Vipi kimbinu, mnaionaje timu yenu?
Kimbinu timu yetu si inacheza vizuri. Inacheza vizuri, ni marekebisho madogo sana ambayo ndio yanaikosti timu yetu kama nilivyokuambia. Na uhakika Vipers ndio tunatoboa.
Vipi kwenye safu ya ushambuliaji, John Bocco amekuwa butu kweli kweli.
Utuamini. Bro, mimi ni mwana Simba, mwana Simba damu, lakini kiukweli kuhusu swala la John Bocco pale hapana, ni butu kweli butu.
Bocco kachoka ama
Bocco kachoka. Bocco kachoka ni kutokana na mechi na mechi, yani ana zile up and down za zisizokuwa na maana. Yani kama kocha inawezekana amwamini tu Baleke, ampe nafasi na fili shughuli utaiona pale.
amwamini Baleke pamoja na Phiri awape nafasi.
Awape nafasi.
Kwema.
Wewe unaitwa nani?
Sasa mimi naitwa Musa Abdalla.
Unaitwa Musa Abdalla. Unatokea wapi?
Mimi natokea hapa hapa Iringa mjini.
Naam.
Nipo hapa bana.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Sasa mimi ni Yanga kindakindaki bana.
Yanga kindakindaki.
Yaani Yanga kindakindaki, usemi chochote kuhusu Yanga mimi.
Naomba nipangie kikosi cha Yanga.
Sasa mimi bana, namba 1 pale goalkeeper atakuwa Djigui Diarra.
Djigui Diarra.
Djigui Diarra. Namba 2 pale namweka kabisa bwana mdogo Kibwana Shomari.
Kibwana, kwa nini Kibwana Shomari?
Namweka Kibwana Shomari kwa sababu bwana mdogo yule kwenye mechi za kimataifa hasa tukiwa nje ya nchi huwa anapambana kweli kweli, tofauti na anapokuwa kwa ndani hapa kidogo. Nadhani kutokana na hofu kwamba anacheza nyumbani kidogo anakuwa kuwa hayuko vizuri, lakini kwa uhakika akiwa nje ya nchi cheza vizuri, kama mechi aliocheza ile na wale jamaa wale wa Tunisia wale
Yes, Monastir ama Club Africa.
Club Africain, dogo alipiga mpira wa maana. Kwa hiyo mimi namwamini akiwa nje anacheza vizuri zaidi.
Tuendelee.
Namba 3 atakuwepo bwana mmoja hivi kutoka Kongo anaitwa Joyce Lomalisa. Ni hatari sana, makrosi yake sio mchezo bwana.
Sio mchezo makulusi yake.
Namba 4 pale mimi namweka bwana acheze Bakari Nondo akishirikiana namba 5 akiwa na Dickson Job. Alafu namba 6 pale namsogeza kiungo mwenyewe kutoka Kongo mwenyewe, yani Kibanga la Litombo.
Bangala mwenyewe.
Alafu namba 7 pale tunampeleka Moloko.
Morocco.
Namba 8 tunamweka huyu Aucho, dokta, daktari wa mpira. Alafu namba 9 mzee wa kutetema Mayele.
Mayele.
Mayele. Alafu namba 10 mimi nitatamani sana acheze Musonda bana.
Musonda.
Nasema hivyo kwa sababu sasa hivi kidogo partnership yake na Mayele imeonekana kutuletea matunda makubwa sana, tofauti na alivyokuwa Mayele akicheza yeye kama namba 9, lakini Aziz Ki akiwa nyuma yake. Kwa hiyo mimi napendekeza acheze namba 10, alafu namba 11 hapo ndo namweka mzee wa miguu minene Aziz Ki.
Malizana namba ya mwisho nikuulize swali lingine. Aziz Ki.
Aziz Ki ndio namweka hivyo. Kwa
Oa mwanangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Jobu Chali kutokea Iringa.
Maeneo gani?
Ya hapa tupo Posta.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mnyama Simba.
Mnyama Simba mwenyewe anacheza siku ya Jumamosi na Vipers FC kutokea nchini Uganda baada ya kupata matokeo mabovu dhidi ya Raja Casablanca. Mmekufa goli 3 kwa Mkapa. Kuna kimbinu kitu gani ambacho nakiona Simba ataenda kukifanya nchini Uganda?
Matokeo tunahisi tutapata tu mazuri, tena ushindi wa bao nyingi zaidi ya 5.
Utapata ushindi wa bao zaidi ya 5. We, mnaweza kumfunga Vipers goli 5?
Inawezekana kwenye mpira, inawezekana tu. Ni swala la mbinu kwamba kocha anaingia na mbinu gani, ila mimi naamini kwamba Bocco tu asianze.
Bocco asianze. Kwa nini Bocco asianze?
Bocco imekuwa tatizo kubwa sana na anakosa magoli sana.
Kwa nini Bocco ni tatizo?
Sijajua umri nao umeshaenda, kwa hiyo napaswa kuwaachia vijana wacheze.
Bocco umri umeenda. Ya Jean Baleke vipi?
Kawaida hilo kawaida, mzuri mzuri, ila ndio hivyo tu, muda mwingine hiyo inatokea kwenye mpira, vitu vya kawaida.
Watu wamekuwa wakilalamikia mbinu za Robertinho. Vipi Mgunda ashirikishwe au?
Siwezi jua, hayo ni masuala ya watu wenyewe wawili, mimi siwezi jua hayo ndugu yangu.
Waniaje mzee?
Kama kawaida.
Fresh, unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Stopa.
Unaitwa Stopa.
Stopa.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mshabiki wa Yanga.
Klabu ya Yanga. Kwa Yanga anacheza na Real Bamako siku ya Jumapili, ambapo ukitazama mchezo wenu wa mwisho mlimfunga TP Mazembe goli 3-1.
Yeah.
Kuelekea mchezo huo kimbinu, na ushauri nini uongozi?
Na ushauri wafanye vizuri kwenye benchi la ufundi na wachezaji nao na washauri wafanye vizuri pia. Ila naamini mimi sina maneno mengi, ila naamini tutashinda.
Kwa timu gani?
Timu ya Simba.
Wewe ni Simba mnyama mwenyewe. Bwana mnyama anacheza na Vipers siku ya Jumamosi. Ukitazama kwa sasa klabu ya Simba iko kwenye hali mbaya kweli kweli baada ya kufungwa bao 3-0 na klabu ya Raja Casablanca kutokea Morocco. Kuelekea huo mchezo, kitu gani ambacho unakiona klabu yako itaenda kufanya kwenye mchezo wa Vipers?
Klabu yangu kwa sasa kweli ina wakati mgumu, lakini mimi nawapa moyo kwamba waendelee kupambana, wasikubali kushindwa. Lakini vile vile ndani ya klabu naona kuna sintofahamu fulani ambayo ipo, kwa maana ya kwamba wachezaji wanaweza kawa hawamkubali kocha. Kwa hiyo ile nafasi nadhani wampe Bwana Mgunda aendelee na kazi zake, maana huyu kocha tulionaye huyu mgeni huyu anaonekana kushindwa kazi.
Unaitwa nani dada? Dada Yasin. Dada Yasin, unakaa wapi? Sehemu gani dada? Wewe shabiki wa timu gani? Wewe Yanga, wewe mwananchi. Mbona unacheka dadangu? Au unawacheka mashabiki wa Simba? Wewe mtashinda siku ya Jumapili. Gani mnapita wewe? Kama wote. Sikili. Nakubali dadangu. Wanafunzi hamjambo? Nyewe mashabiki wa timu gani? Simba. Asanteni. Tumetoka kuwasikiliza mashabiki wa klabu ya Simba na wa Yanga kuelekea michuano ya kimataifa siku ya Jumamosi pamoja na siku ya Jumapili, ambapo klabu ya Simba itachuana na klabu ya Vipers FC, huku klabu ya Yanga itachuana na Real Bamako nchini Mali, ambapo klabu hizo zitaziwakilisha nchi pamoja na taifa kwa ujumla. Jina langu ni Wahabu Rajab. Nyuma ya kamera yupo Masuza TZ ambaye ameshuti mzigo mzima. Pia usisahau kusubscribe na kutana on alama notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza. Shau shau.